Mjomba, umeamua utafute kazi. Kazi zinatumwa kwenye magazeti whatever panapotumwa, umeelewa? Kikubwa unachotakiwa mjomba, acha kabisa tabia ya kuangalia kwamba nimesomea makenika basi nitafute kazi ya makenika tu, au nimesomea sijui udokta basi nitafute kazi ya udokta tu. Hapo ndipo mwanzo ambapo watu wanapoanza kukosea na kukosa kazi na kukaa nyumbani siku zote. Angalia job description ya kazi inavyosema, umeelewa? Ukishaisoma job description ya kazi, angalia, je, naweza nikaifanya hii kazi? Kama unaweza, tuma CV yako, tuma barua yako, nenda kaanze kazi. Unaweza kuwa umesoma umeme, lakini ukaja kuwa mtu mzuri wa IT. Very possible. Kwa hiyo acha tabia ya kuchagua kazi ambayo umeisomea, kwamba wewe umeng'ang'ania tu kwamba kwa sababu mimi nimesomea sheria basi nifanye kazi ya sheria tu. Kumbe kuuza unaweza, unaweza ukafanya sales. Kwa nini usitafute kazi ya sales ukaanza maisha? Umeelewa? Then ukajikuta kwamba unaweza kuijua sales, ukaanza kuisomea taratibu, ukawa ni sales mzuri, alafu ukaanza ku earn money, kwa sababu kikubwa tunafanya kazi tutafute hela, tupate hela. Umeelewa? Sasa kama unaweza ukapata kazi nyingine ukaifanya, ukaachana na ulichokisomea, why not? Badilika. Sawa anko, hakuna muda wa kupoteza. Badilika anko, soma job description ya kazi, umeielewa, omba kazi. Endelea kusubscribe kwenye channel zangu, ni follow na share na wengine, watajifunza mengi sana. Share na wanafunzi wajifunze mengi, wanachuo wajifunze mengi. Kuchagua kazi ni mwiko.